Kitu chochote ambacho ni cheap sio kizuri. Yaani kizuri ni gharama. Kwa hiyo wasiogope kugharamika, kwa sababu unaponunua kitu kizuri lazima ugharamike ili kikufanye uwe vizuri. Lakini ukitaka vitu cheap, ndio hiyo matokeo yake unaharibika.
Ujao.
Mimi naona ni wakati sahihi. Hata hivyo nimechelewa sana. Yaani nitakiwa sasa hivi niwe na watoto hata watatu. Lakini kama unavyosema kila kitu ni planning.
Kitu cha kwanza ambacho kilikufanya utamani na ukataka kuchora tattoo ni nini?
Kuna rafiki yangu mmoja Babu wa Kitaa ndo alinishawishi kuchora tattoo yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilivyochora nikawa addicted. Kama Shilole ni mtu ambaye anajituma sana, Zamaradi ni mtu ambaye anajituma sana, Anti Shamsa ni watu ambao wanachakarika, yani unaona, yani ukiangalia unasema yani hawa ni wanawake, umeona. Lakini kuna wale ambao mimi binafsi ndo wananitia hasira. Mama yangu.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, wanasema Sabasaba kumenoga, wanasema tajiri IRENE UWOYA kwa sauti ya Aristote. Naye pia ameshafika Sabasaba kama ambavyo unaona pia banda lake style. Uko poa?
Yeah, niko poa.
Mungu anasaidia. Tulikuwa na kipindi fulani cha corona, biashara zikawa haziendi sana na nini. Kwa upande wako biashara ipoje kwa sasa hivi?
Nadhani of course imeathiri sana sana kiukweli, sio waongo, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi mambo yanaenda.
Enda fresh. Kuna vitu vinakuwaga vinaendelea Instagram ambavyo vinahusu maisha yako tu, vinafanya kelele ziwe nyingi sana. Biashara ya IRENE inamlipa kiasi gani mpaka bata hizi zote tunazoziona? Hebu wape siri.
Shida ni kwamba watu hawajui vitu vingi maybe kuhusu mimi, na wanajua baadhi tu ya vitu, na hiyo ni kwa sababu nimeamua kuwaonyesha vile ambavyo nataka wavijue. Kuna vingi hawavijui kwa sababu sijataka wavijue, lakini mimi ni mtu ambaye najituma sana, nafanya vitu vingi sana sana vidogo vidogo.
Wakiona bata nyingi kwa IRENE wajue pia hela ni nyingi sana zinazotafutwa.
Wasichukulie poa, silali babu, natafuta hela usiku na mchana.
Kuna kipindi fulani hivi kwenye upande wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, ulipoa kidogo ukakaa kimya kwa muda mrefu sana, baadaye ukaja ukaanza kuposti ukarudi na nini. Watu walijiuliza sana kile kimya kulikuwa na nini ambacho kilikuwa kinaendelea labda kwenye maisha yako au kwenye maisha tu ya kila siku.
Hapana, mimi akaunti yangu ilipotea almost mwaka mzima, ndio maana nikawa siwezi kupost kitu, siwezi kufanya kitu kwa sababu akaunti ilikuwa haipo.
Kuna story ambazo zinakuwa zinaendelea hususan Aristote vile ambavyo anakuwa anakuongelea sana kwamba pengine huwa unamwambia azungumze vile au unamlipa, ndio maana this time amekuwa kama nasema chawa, kama chawa wako. Kila anachokifanya Aristote kama mapenzi yamezidi sana kwako, wewe huwa unakichukuliaje?
Unajua sisi ni binadamu, kila mtu ana jinsi ambavyo Mungu amemuumba. Aristote ile ni ndo alivyo, ni yeye. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukambadilisha sio Aristote. Lakini kitu ambacho watu hawakijui kuhusu Aristote, Aristote sio chawa. Aristote ni mtu ambaye ana familia, anajituma na ni mtu ambaye anajiweza, yani ana uwezo, asikwambie mtu. Yani mimi Aristote tunafanya biashara mimi na yeye, sio uchawa.
Kibiashara.
Yes, sema tu ni watu hawajui, na kama watu hawajui wanamchukulia hivyo, ni fresh tu waendelee kumchukulia hivyo, lakini mwenzao anazidi kupiga hatua kwa sababu ana maisha yake anayoishi ambao wengine hao wanaomuita chawa hawana hayo maisha.
Sawa, umeniambia unatafuta hela kwa njia nyingi sana, kuna vitu vingi ambavyo unavifanya ambavyo watu hawavijui. Kuna siku uliposti kwenye Instagram, sijui kama ni picha au ilikuwa ni video, lakini caption uliandika kwamba jifunze kujifunza kwa watu waliokutangulia. IRENE UWOYA huwa anajifunza kwa kina nani?
Mimi kiukweli, 90% ya watu ambao wamenizunguka ni watu ambao wamenizidi kila kitu. Yaani acha ambao nazunguka nao, lakini watu ambao watu hawajui naofahamiana nao wamenizidi kila kitu. Wamenizidi hela, wamenizidi everything. Kwa hiyo najifunza kutoka kwao, na ndio kitu ambacho kinanisaidia kwamba fanya hivi, fanya hivi, na sio kila kitu lazima ukifanye ukionyeshe, kwa sababu sio kila mtu anaweza akapenda. Yeah, sio kila mtu lazima ajue unapata hela kupitia njia gani. Mimi naweza niko hapa lakini labda nauza samaki au nauza nini, lakini ni kwa sababu sijaamua kusema. Lakini nyuma ya pazia tuna hustle sana, kwa sababu mimi na mtoto na maisha ya kuishi, kwa hiyo sitegemea movie peke yake. Kwa hiyo haya yote Matunda ya vitu ambavyo navifanya ambavyo watu maybe hawavijui. Nilikuwa nawatolea watu mfano, mimi naweza kufanya biashara nikiwa na darasa la 3, nauza mapera shule, lakini mtu anaweza asiamini, lakini huo ndio ukweli. Sio kwamba kwetu hamna, sijui ni maisha magumu, mimi sijawahi kuwa na maisha magumu kwetu, lakini mtu ambaye nilikuwa napenda kujitegemea toka niko mdogo. Yaani wazazi wangu hawawezi kuniuliza hilo swali kwa sababu wananijua.
Sawa, nataka nifahamu kwenye upande wa entertainment, iwe muziki au masuala yenu ya sanaa ya uigizaji, ni mtu gani ambaye huwa unajifunza kitu kwenye maisha yake ambaye yupo kwenye entertainment?
Mimi mwenzangu, watu ambao najifunza kutoka kwa wako kwenye sanaa kabisa ni watu wengine
Hamna mtu ambaye anakuinspire na kitu chochote kabisa ambaye yupo kwenye sanaa?
Wanao inspire ni wengi sana. Kuna watu wengi wanafanya vitu vikubwa vingi, wengi wapo wasanii, unaona hata wa kike kama mfano let's say kama Shilole ni mtu ambaye anajituma sana. Zamaradi ni mtu ambaye anajituma sana. Anti Shamsa ni watu ambao wanachakarika, yani unaona, yani ukiangalia unasema yani hawa ni wanawake, umeona. Lakini kuna wale ambao mimi binafsi ndo wananitia hasira. Mama yangu sana. Najifunza vitu vingi sana kutoka kwa mama yangu mno. Na kuna wengine ambao sio wasanii, ni watu tu wa kawaida, lakini kila siku lazima waniambie kitu kwamba wewe ni fulani, sanaa hauwezi kudumu milele, una maisha baada ya sanaa. Kwa hiyo fanya kitu na kitu chochote unachokifanya kifanye kwa moyo mmoja, hata kama unauza mkaa, focus. Yes, kwa hiyo ni watu ambao wananifanya kila siku mimi kuendelea kuwa hapa.
Sawa, Chris kashakuwa sana. Tunafikiria kuongeza.
Mungu akipenda, watoto ni baraka.
Kipindi gani ambacho unafikiria uongeze mtoto kutoka sasa hivi?
Mungu akinijalia muda wowote.
Wote. Wanasemaga maisha ya sasa hivi huwa ni plan. Lazima uishi kwa plan. Yaani wewe unafikiria kwamba labda huu mwaka au mwaka ujao.
Mimi naona ni wakati msahihi, hata hivyo nimechelewa sana. Yaani nitakiwa sasa hivi niwe na watoto hata watatu. Lakini kama unavyosema kila kitu ni plani. Kuzaa, huwezi kumzaa tu mtoto ukamleta duniani akaanza kupata shida. Lazima muandalie mazingira mazuri. Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho kilikufanya utamani na ukataka kuchora tattoo ni nini?
Kuna rafiki yangu mmoja Babu wa kitaa ndo alinishawishi kuchora tattoo yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilivyochora nikawa addicted.
Tattoo yako ya kwanza ilihusu nini na yani ilikuwa inamaanisha nini?
Tattoo yangu ya kwanza nilichora hizi hapa kama cheetah. Yeah, yeye ndo aliniambia mchora hii tattoo utapendeza. Akanipeleka hadi kwa mchora tattoo, yani ile. Kwa hiyo nikajikuta nimeshachora.
Tattoo ulizonazo mwilini mwako ambazo umechora, kuna tattoo yoyote ambayo inahusu labda masuala mapenzi au mpenzi wako?
Hamna, mimi kila tattoo nayoifanya naifanya kutoka moyo, yani naimaanisha. Iwe inahusu mapenzi, iwe haihusu mapenzi.
Kuhusu mapenzi bado hujaichora.
Bado.
Lakini ikitokea akakuingia kweli kweli mapenzi pia utaichora.
Kuchora tattoo sio tu mapenzi, kuchora tattoo ni feeling ambayo unaipata. Unaweza kuwa na mpenzi unampenda sana na usimchore. Haimaanishi kwamba umpendi. Tattoo ni feeling.
Aristote alisema ukiwa Irene Uwoya bwana huwa akitoka anatumia sio chini ya milioni 8 mpaka 10 akienda tu kuspend time sehemu. Ni kweli?
Hamna kitu kama hicho bwana. Huo si ujinga. Watu wanaongeza sifuri.
Wewe ukiandaa mtoko mara nyingi bajeti yako ya mtoko yani kwamba leo natoka naenda sehemu huwa inakaa shilingi ngapi?
Mimi hata sio mtumiaji yani wa hela sana, kwa sababu mimi kwanza nakunywa bia. Bia nakunywa mimi ni 2500. Nitakunywa bia ngapi? Si nitanunua 15,000 tu nimshughuli imeisha.
Kunywa ngapi uanze kuzisikia zinapanda?
Angalia bia 5 6, sasa ta shilingi ngapi? Ni hela kawaida tu, sema tu watu tunajua wanapenda kukuza mambo.
Sawa, ni msanii gani wa kike ambaye anafanya sanaa ya uigizaji ambaye haipi huwezi kupita siku hamjawasiliana kwa simu?
Mariam.
Mariam. Unahisi wewe kwa nini? Yaani ni rafiki yako, ni vitu gani ambavyo vinafanya lazima kila siku muwasiliane?
Mariam kwa sababu ni rafiki yangu lakini pia ni wifi yangu.
Sawa bwana Sister Irene, Sabasaba mambo yamezidi kunoga, lakini nataka tumalize na mashabiki zako na watu ambao wanatamani kufika kwa Irene kwenye biashara zake. Watu wana tabia ya kuogopa. Ah, Irene Uwoya sitakuwa 50,000, mimi mtoto wa Mbagala nitaiweza wapi? Hebu tuongee nao.
Mimi nachoweza kuambia kwamba mafuta ni mazuri.
Yanakufanya una shine, unang'aa. Na kuhusu bei, kitu chochote ambacho ni cheap sio kizuri. Yaani kizuri ni gharama. Kwa hiyo wasiogope kugharamika, kwa sababu unaponunua kitu kizuri lazima ugharamike ili kikufanye uwe vizuri. Lakini ukitaka vitu cheap, ndio hiyo matokeo yake unaharibika. Lakini pia sio bei mbaya hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho unakaa nacho muda mrefu. Haya mafuta ni mengi sana, huwezi kuyamaliza sijui ndani ya wiki, ndani ya wiki, no. Unayatumia kwa muda mrefu. Na sio bei kubwa 75,000. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa ambao Mtanzania yote anaweza aka afford.
Sawa, nakushukuru kwa time yako.
Thank you.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.